Ili uweze kupata taarifa zetu kila mara zinapowekwa, gonga alama ya subscribe hapo chini, kisha gonga alama ya kengele ili uwe wa kwanza tunapotuma taarifa zetu ziweze kukufikia. Leo katika duru yetu ya siasa, yako mengi ya kujifunza, yako mengi tumeyasikia kutoka katika taifa la Ibrahim Traore, kijana kutoka jeshini mwenye umri wa miaka 35 takriban au 34, kijana shupavu mwenye hekima, mwenye ujasiri, lakini pia mwenye uzalendo na nchi yake, mwana mageuzi pamoja na mwana mapinduzi ambaye anatengeneza ramani ya taifa lake la kujua wapi wanapotakiwa kwenda. The President of Guinea Conakry, Ibrahim Traore, mwamba wa Afrika. Ni wazi kwamba katika historia wako wengi ambao wamepita mfano wake kama vile wakina Thomas Patrice Lumumba, lakini pia wako wakina Muammar Gaddafi, wako wakina Thomas Sankara na wengineo wakiwemo wakina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Katika taifa letu ndani ya Afrika, ndani ya bara letu la Afrika, leo tunaye na kumzungumzia Ibrahim Traore, kijana aliyepindua nchi na hatimaye anaonyesha yale ambayo yaliyokuwa yanatakiwa kufanywa na yaliyokuwa yamekosekana katika bara letu la Afrika. Katika hali isiyokuwa ya kawaida na katika mazingira ambayo yasiyokuwa ya kimazoea, tumeona anaendelea kuandika historia mpya baada ya wananchi katika taifa hilo kuchanga takribani dola za Kimarekani 220 na hatimaye kumpa kama zawadi kwa ajili ya kumsaidia kuendesha gurudumu la maendeleo. Imezoeleka katika viongozi wengi wa Kiafrika wamekuwa wakilalamikiwa kutokana na hali ya uchumi iliyokuwa mbaya katika mataifa yao, kutokana na uongozi mbovu ndani ya mataifa yao, kutokana na udikteta uliopo ndani ya mataifa yao, kutokana na ufisadi na ubadhirifu wa mali ndani ya mataifa yao, jambo ambalo limekuwa likisababisha wananchi wengi na raia wengi katika mataifa ya Kiafrika kuwa na maisha magumu na hatimaye kukithiri katika vifo na hali mbaya ya ufakiri. Lakini hayo yameendelea kutokea katika njia ambayo isiyokuwa ya kawaida kupitia wananchi wa Ibrahim Traore. Wamemchangia dola milioni 220 kwa ajili ya gurudumu la kimaendeleo. Kupitia nadharia hiyo, ni wazi kwamba wananchi wanaweza wakajitolea, wananchi wanaweza wakatoa juhudi zao pamoja na mali zao, si kwa kutumia nguvu au kwa kutumia ubabe au kwa kutumia udikteta, bali watajitolea juhudi zao pamoja na mali zao na kuchangia gurudumu la kimaendeleo katika taifa lao, iwapo wataona kama kuna mabadiliko ambayo yanayofanyika kwa wazi na siyo yale mabadiliko ya kuhisi. Ibrahim Traore katika utawala wake ndani ya miaka mitatu aidha mitatu na nusu, tumeshuhudia kwamba ameweza kuvifungia vyombo vya habari viwili ikiwemo chombo cha BBC pamoja na chombo cha habari cha Voice of America. Kwa nini alivifungia? Ni kwa sababu vyombo hivi vilikuwa vinafanya propaganda ya kutaka kumchonganisha na raia wake pamoja na wananchi wake ili waweze kumchukia na hatimaye kuandamana ili waweze kumuondoa katika madaraka. Na hii yote inatokana baada ya kuwaondoa waliokuwa ni watawala katika nchi hiyo, waliokuwa wakiendesha udikteta katika nchi hiyo, ambao walikuwa chini ya uangalizi na chini ya udikteta wa taifa la Ufaransa. Katika hali isiyo ya kawaida na katika hali ambayo isiyozoeleka kwa wengi miongoni mwa viongozi wa Kiafrika, utaona kwamba Ibrahim Traore ameweza kuifungia IMF ambao ni IMF ni benki ambayo ni ya Kiafrika Pamoja na Benki ya Dunia kuendelea kutoa mikopo katika taifa la mikopo ya kidikteta na kiunyonyaji katika taifa la Guinea Conakry. Lakini katika hali ambayo sio kawaida, pamoja na kufungiwa mataifa hayo, bado imeonekana nchi hiyo inakwenda kwa kasi katika gurudumu la kimaendeleo. Pesa zinatoka wapi? Maana yake rasilimali iliyopo katika taifa hilo, rasilimali watu iliyopo katika taifa hilo inaonekana ni chachu ya mageuzi, na sisi tunaweza tukafanya mageuzi makubwa sana kwa kuangalia rasilimali iliyopo ndani ya taifa letu pamoja na rasilimali watu iliyopo ndani ya taifa letu bila kutegemea mikopo ya Benki ya Kidunia, mikopo ambayo ni ya kinyonyaji. Lakini pia ndani ya taifa la Guinea Conakry, Ibrahim Traore ameweza kutengeneza katika kuchagiza gurudumu la kimaendeleo kwa haraka, ameweza kutengeneza treni ya umeme moja kwa moja, lakini pia ameweza kuanzisha kiwanda maalum cha nyanya pamoja na kuwekeza katika nyanja ya kilimo pamoja na kuwekeza katika nyanja ya afya, kwa sababu wananchi wanahitaji afya, wananchi wanahitaji kula chakula bora. Baadaye usipokitengenezea misingi bora ya afya, maana yake unakuja kuharibu wananchi hao na hatimaye uzalishaji katika taifa hilo utapungua. Ibrahim Traore hakununua magari kwa ajili ya misafara yake. Mataifa mengi ya Kiafrika viongozi wamezoeleka kwa kununua magari, mathalan magari ya V8 ambayo yana thamani kubwa takriban milioni 200 gari moja, lakini yeye amenunua magari makubwa, na alipoulizwa kwa nini unanunua haya magari, aliwaambia ninanunua haya magari kwa ajili ya kuwagawia madaktari ambao ndio wana haki zaidi ya kuwahi kuwatibu watu na kurekebisha na kusawazisha afya za watu na kutibu watu kuliko ni mimi. Kwa hiyo ametosheka na gari la jeshi ambalo anatembea naye na gharama yake alizidi hata milioni 40, lakini amewanunulia madaktari nchi nzima magari makubwa ambayo ni chachu ya kuwafanya wao wafanye kazi. Lakini pamoja na hivyo, Ibrahim Traore tangu aingie madarakani amekataa mshahara, kulipwa mshahara mkubwa, bali anapokea ule ule mshahara ambao uliokuwa unalingana na cheo chake cha ukapteni wakati akiwa jeshini. Unaweza ukaona na unaweza ukajifunza kwamba kiongozi, tunapozungumza kiongozi, kiongozi ni mtu wa namna gani? Kiongozi kwanza ni ule mtu ambaye ana sacrifice maisha yake kwa ajili ya watu wengine wapate nafuu. Anatumia nafasi yake kwa ajili ya watu wengine kupata nafuu. Anatumia maono yake kwa ajili ya kutengeneza mustakabali bora wa taifa lake. Anatumia nafasi yake kutengeneza kile ambacho kinahitajika, na hatumii tamaa na haweki tamaa mbele kwa ajili ya kudhoofisha taifa lake. Kama leo viongozi wengi ya Afrika ambao wanatumia nafasi zao kuchukua rasilimali za nchi na kwenda kuwekeza katika mataifa ya nje, jambo ambalo tunaita imperialism, yani ukoloni mambo leo. Lakini Ibrahim Traore huyu huyu leo hivi tunavyozungumza tayari anatengeneza vinu vya nyuklia kwa ajili ya kuzalisha umeme katika taifa lake. Kwa nini anatengeneza vinu vya nyuklia? Maana yake ni kwamba katika taifa la Guinea Conakry ni taifa ambalo limethibitika kuwa na uranium nyingi. Uranium ambayo ikitumiwa katika kuzalisha umeme, maana yake tabu ya umeme itakuwa imeondoka katika taifa hilo. Ikumbuke kwamba umeme wa maji unaweza ukapungua na ukawa ni wa mgao ikiwa maji yatapungua katika vyanzo vya maji. Mathalan, kama vile ambavyo leo inatokea katika nchi yetu kwamba wakati mwingine maji yakipungua na umeme unapungua, unaanza kuwa ni umeme wa mgao. Kwa hiyo Ibrahim Traore ameliona hilo na ameanza kutengeneza vinu vya nyuklia kwa ajili ya kutengeneza umeme wa kudumu ambao utakaosaidia viwanda kujengwa kwa viwanda katika nchi hiyo na hatimaye kuzalisha. Lakini pia Ibrahim Traore ndani ya taifa lake mpaka anachukua madaraka, hapakuwa kuna benki ya dunia, hapakuwa kuna benki ya aina yoyote, hapakuwa kuna benki ya taifa, jambo ambalo lilipelekea pesa zote ambazo zinazokusanywa kutoka katika taifa kutoka kwa walipa kodi wa Guinea Conakry zilikuwa zinapelekwa katika mataifa ya nje na hususan katika taifa la Ufaransa. Lakini mpaka sasa tunavyozungumza ni kwamba Ibrahim Traore katika mambo makubwa aliyoyafanya ni kuhakikisha kwamba anatengeneza benki ya dunia ambayo anatengeneza benki ya taifa, benki ya nchi, Ambayo mpaka sasa ndiyo imekuwa inakusanya pesa kwa ajili ya kusaidia gurudumu la kimaendeleo ndani ya nchi hiyo. Kwa hiyo yako mengi ya kuendelea kuzungumza na kujifunza kupitia mwamba huyu wa Afrika, Ibrahim Traore, chuma kilichotoka jeshini. Yakumbuke kwamba nchi hii mpaka sasa inaongozwa na wanajeshi. Kazi inayofanyika inaonekana na raia, kazi inayofanyika inapendwa. Ndiyo maana hawa wananchi wameridhia kutoa pesa zao na kutoa michango yao kiasi cha dola milioni 220 kwa ajili ya kumsaidia bwana huyu ili aweze kufanya maendeleo. Kumbuka, kabla hatujamaliza kipindi chetu, ikiwa ni mara ya kwanza unajiunga na channel yetu ndani ya siasa za Afrika pamoja na siasa za dunia, bonyeza alama ya subscribe hapo chini na kisha baadaye bonyeza alama ya kengele ili uendelee kujifunza mara tu tunapoweka mada zetu, tunapoweka masomo yetu ili uweze kujifunza kwa haraka zaidi. Utaruhusiwa kushare pamoja na kulike pamoja na kukomenti ujumbe ambao tunauweza kuusoma kwa ushauri na saha ili tuweze kuufanyia kazi. Kwako studio ni mimi Dr. Harun Sharawi Al-Azhari. Asante.